Moses, hii mawe ni kama gramu ngapi?
Gramu. Gramu yaje uzito?
Ah.
Ni kama sema kilo sio gramu. Imepita gramu. Hii ni kilo 3 hivi.
Hivi ako ndani mtu?
Si Juda.
Kanio ni nani?
Si Alole.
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 Ana alole utaanguka.
Bwana pigilia msumari.
Ila hii nyumba ni kubwa sana.
Hii.
Hii ni parking. Hii ni dirisha yote. Eh?
Ilesa kimataifa.
Dirisha ya kimataifa hii na parking yako ndani. Alole nani sorry imeanguka.
Hii ziko ngapi hapa ndani?
Hey!
Wawe
Sumu yako? Mimi siko na sumu. Niko na sumu moja.
Koro no, nitie kaka watimoga, nitie kaka wapuroga musmwal mag mabati, to wadhi wasoye to uke Donge kaka onego bed ni nokete, kara noweya aweya kamano.
Isoe kamano. Doko gitieke.
Koro idwa konye nang'o? Kodhi ni nyalo chwe gi yamo kendo. Roni, inyalo time nang'o kanyo? Ng'ada ne rieko. Koro ne, ha? Musmwende adi ariyo. Igo e rel, igo e kamano ero koni gi koni. Igo bathi piny, iwe nafas moro moromo ni. Isoye, isoye, isoye kuome mako.
Haleluya, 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 tutaimba. Hii konyi imenyuna sana. O Bwana Mungu, asante Baba kwa kazi hii Baba, tunapoenda kuihitimisha, tunakuomba Roho Mtakatifu ukatuongoze, ukatutie nguvu, ukatuonekanie Baba, sisi nyote ambao tuko mahali hapa ambao tunaijenga nyumba hii Baba, ukaonekane Mungu, kalinde familia zetu, ukalinde uzima wetu Baba Mungu, tunapoondoka kutoka mahali hapa katika tunahitimisha hii nyumba katika kwenye lento, ukalinde Roho Mtakatifu, ukatuonekanie Baba katika jina la Yesu. Baba, kaombe Mungu maombi yako Baba tunayaomba Nyasaye.
Nyasaye kweli kabisa. Nyasaye pake inakamata kila falme zote za kuzimu, inaziangusha kwa mamlaka niliyopewa na Yesu. Inasimama kama mtumishi wa Mungu, inaporomosha ngome zote, kila kuta zote za Jericho ninaziangusha kwa damu ya Yesu Kristo. Enyi mapepo sikia, enyi majini sikia, ninawakamata mateka kuanzia sasa. Ninaangusha falme zenu, ninazitikisa kwa damu ya Yesu Kristo, ninabomoa bomoa, ninakamata, ninaangusha rima mamaika ribo rika rima sika rima sika, ninaangusha kila kuta, kila falme, kila madhabahu za kuzimu, ninazipiga kwa jina la Yesu, ninapiga kwa jina la Yesu Kristo, ninaangusha kila falme kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Luka 10 mstari wa 19, neno la Mungu linasema nimepewa mamlaka ya kuangusha kila falme, kila nyoka nitazikanyaga, wala hazitanizuru. Ninakanyaga, ninakanyaga, ninakanyaga kwa jina la Yesu Kristo, ninakanyaga. Yeremia 1:10, nimewekwa ili niangushe kila falme za kuzimu, ninaziangusha sasa. Ninatangaza moto kuanzia anga la kwanza, kuanzia anga la kwanza mpaka la pili. Ninaangusha kuta za shetani, ninaangusha mapepo na majini.
Chini kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu.
Anga la tatu na la nne inaangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, inapiga na kusambaratisha, inabomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu inapiga ngome, hata kama nimechafuka, imechafukwa na roho, inapiga na chini, inaangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Endelea, Yesu. Kwa jina la Yesu. Eh, haleluya kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Oh Jesus.
Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu.
Leo ni moto hapa, ni moto, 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 moto wa Jehova inaangusha kila kitu kwa jina la Yesu.
Moto. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu.
Toka kwa Yesu Kristo.
Toweka pepo kwa jina la Yesu.
Toka.
Katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amen.
Amina.
Amen.